What's poppin' jamani, mambo vipi? Mko poa? Sasa kikubwa ambacho kina trend huko Instagram, twendeni faster faster, ni kwamba masaa 16 kuanzia sasa alopita tuliweza kushuhudia Mbosso Khan Mshedede akiwa ametoa posta yake kwamba kesho siku ya wafanyakazi duniani, yani manake tarehe 1, anatarajia kuachia ngoma na msanii Alikiba. Inakuwaje? Kwa nini na vipi? Mbona sasa hivi? Tuseme tu kwamba watu hawa huenda walikuwa wanatamani sana wafanye kazi pamoja, kama vile tunaona tangu Mbosso yupo WCB hawajai kuwa na urafiki wala ukaribu wowote ule na Alikiba, lakini sasa hivi tunasubiri buju kutoka kwa Mbosso pamoja na Alikiba. Mashabiki huko mtandaoni ni mambo ya makopa sana, moto mwingi sana, watu wanafurahia, wanasema mwaka huu Alikiba ameamua, lakini mwaka huu pia Mbosso ameamua, na wote hawa wanafanya vizuri sana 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 kwenye ngoma zao zilizopita. Huyu mwingine akiwa anatamba sasa hivi na kibao cha Finale, akiwa amemshirikisha msanii Bien kule nchini Kenya. Lakini pia Mbosso naye kuna kazi zake nyingi sana kama Darasa la Saba inafanya vizuri zaidi zaidi katika mtandao wa YouTube na kila platform ambazo zinasikika miziki. Sasa kikubwa ambacho tunaweza kukiangalia ni kitu gani? Maanake tulitegemea kama ukisema ngoma ambazo amefanya Mbosso na wasanii nje alivyokuwa WCB, sasa hivi tuweza kuona ngoma ya Mbosso na Harmonize inaitwa Leo. Ile ngoma bwana, watu pia walikuwa excited sana kuisubiria. Kama hivi sasa hivi kwamba mmeandaliwa, jamani, subirini ngoma kali, Buju inatoka na nini, na ndivyo hivyo hivyo tulitegemea tuone kitu kikubwa sana kingefanyika kwa Harmonize pamoja na Mbosso. Lakini kingine kilichotokea ni kwamba hakukuwepo na ukubwa huo, japo ngoma ilikuwa kali, kila mtu alifanya vizuri kwa nafasi yake, wapenzi au mashabiki zao walifurahia sana. Lakini ngoma hiyo haikuweza kuchukua muda mrefu sana, lakini mpaka hata leo ukisikiliza ni moja kati ya nyimbo pendwa, lakini sio hit maker kama ilivyokuwa labda Finale au Darasa la Saba. Aya, tusubiri tuone Buju itakuwaje na kwa nini sana Mbosso ameweza kufanya kazi hii. Sasa hili ni swali nawaachia nyie hapo mashabiki zangu, andikeni hapo chini. Yaani mnahisi nini? Kwa nini Mbosso by that time yuko WCB hakuweza kufanya kazi na mahasimu ambao walikuwa mahasimu wa bosi wake, tuseme Diamond Platnumz, kama hivyo Alikiba hakuweza kufanya naye kazi, lakini pia Harmonize hakuweza kufanya naye kazi. Kazi walifanya maybe labda kuandikiana na nini, lakini baada ya kutoka ndo wamekuja kufanya kazi ambao wanaweza wakahisi wao wenyewe wanaweza wakapata hela. Hebu tuambie wewe unahisi ni kwa sababu gani? Au ni kwamba mikataba huwa inawafunga sana hao wasanii wakiwa kwenye lebo, au tu ni swala za labda magomvi ya kibiashara ya hapa na pale, kwamba kila mmoja akigombania fame kwa nafasi yake? Naomba sana uandike komenti yako hapo chini ili uweze kuwahabarisha wengine, kama vile mimi nilivyokuletea mada, basi hebu na wewe hiyo mada hebu ipeleke tena na kwa wenzako hapo chini. Najua comments zitakuwa ni nyingi sana, lakini usiache kusubscribe channel yetu jamani. Subscribe channel, lakini pia share, comment uwezavyo. Story kali ziko hapa PMTV 2 kila siku, na ninakuja na exclusive nyingine muda si mrefu hapo chini kuhusiana na msanii Rich Mavoko.